Mto Manjano na Mto Yangtze ndiyo mito mama ya taifa la China. Ulinzi wa mto mama siku zote limefuatiliwa na mkuu wa China Xi Jinping. Katika miaka 10 iliyopita, Mto Manjano umekuwa ukifanya kazi ya ziada katika masuala ya kuleta mazingira ya kijani, kurejesha ekolojia na kurudi kwenye hali ya kijani. Katika miaka 10 iliyopita, eneo la Mto Manjano kwa ajili ya kudhibiti mmomonyoko wa udongo ni sawa na zaidi ya mara 4 ya ukubwa wa mji wa Shanghai. Mto Yangtze unafanya kazi ya utoaji katika suala la udhibiti wa uchafuzi wa mazingira, kuimarisha uwezo wa kusafirisha maji taka mjini na kimsingi kupata maji mazuri yenye ubora ya bonde zima.
Katika miaka 10 iliyopita, Mto Manjano umekuwa ukifanya kazi ya ziada katika masuala ya kuleta mazingira ya kijani, kurejesha ikolojia na kurudi kwenye hali ya kijani. Katika miaka 10 iliyopita, eneo la Mto Manjano kwa ajili ya kudhibiti mmomonyoko wa udongo ni sawa na zaidi ya mara 4 ya ukubwa wa mji wa Shanghai. Mto Yangtze unafanya kazi ya utoaji katika suala la udhibiti wa uchafuzi wa mazingira, kuimarisha uwezo wa kusafisha maji taka mijini na kimsingi kupata maji mazuri yenye ubora ya bonde zima. Huu ni Mto Manjano uliopigwa picha kwa mtazamo wa satelaiti. Watafiti wamefuatilia kwa miaka kadhaa na kuchanganya data ili kurejesha hali ya kiikolojia kando ya Mto Manjano. Inaonekana wazi kuwa katika miaka 10 iliyopita mazingira ya kijani na mchanga yamerudi nyuma, na sehemu pana zaidi ya mstari wa kijani wa Mto Manjano imesonga mbele kwa karibu kilomita 150. Tukiangalia chini kutoka angani nyongeza hizi mpya za kijani kibichi, tunanasa miduara mikubwa. Katika miaka 10 iliyopita, nyasi za kikaboni zimeongezwa kwenye kituo cha jangwa la Ulan Buhe huko Mongolia ya ndani, kaskazini mwa China. Vizuizi vya upepo na misitu ya kuzuia mchanga usiondoke inalinda ukuaji wa malisho, na kinyesi cha ng'ombe kinaongeza rutuba kwenye udongo na kutengeneza mfumo wa asili wa mzunguko wa ikolojia. Njia ya kijani ya ikolojia inayokuwa imefunga maji na udongo zaidi katika bonde la Mto Manjano, na kiasi cha mashapo yanayomwagwa kwenye Mto Manjano kimepungua kwa wastani wa tani milioni 300 hadi 500 kwa mwaka. Katika miaka 10 iliyopita, mmomonyoko wa udongo wa kilomita za mraba 26,800 umedhibitiwa katika bonde la Mto Manjano, ambalo ni sawa na zaidi ya maeneo 4 ya Shanghai nchini China. Kama inasemekana kuwa mto wa Njano umeleta nyongeza katika suala la kijani katika miaka 10 iliyopita, basi mto Yangtze umefanya kazi ya utoaji katika udhibiti wa uchafuzi wa mazingira. Kupitia ufuatiliaji wa mbali wa kuhisi ubora wa maji, tumerejesha ubora wa maji wa mkondo mkuu wa mto Yangtze unaoingia baharini. Rangi ikiwa ya njano zaidi, ndivyo uchafuzi wa mazingira unavyozidi kuwa mkubwa zaidi. Hii ni picha iliyopigwa mnamo mwezi Juni mwaka wa 2013, ambapo rangi ya njano iliyokoza inaweza kuonekana wazi. Ni siku ile ile, pembe ile ile katika mwaka wa 2021 na njano imefifia. Je, ni sababu gani ya mabadiliko hayo? Sababu ya kwanza, vyanzo vya uchafuzi wa mazingira katika bonde la mto Yangtze vimepungua. Katika miaka 10 iliyopita, idadi ya makampuni ya kemikali katika bonde lote la mto Yangtze imepungua kwa zaidi ya robo. Sababu ya pili, uwezo wa kusafisha maji taka mijini umeboreshwa sana. Idadi ya mitambo ya kusafisha maji taka mijini kando ya mto Yangtze imeongezeka karibu maradufu katika muongo mmoja uliopita. Hivi sasa sehemu ya maji yenye ubora mkubwa ya mto Yangtze imezidi asilimia 97. Kimsingi imefikia maji yenye ubora mkubwa katika bonde zima. Pande zote mbili za mto huo zimekuwa mahali pazuri kwa wananchi kupumzika. Maji ni safi na samaki wamerudi. Watafiti wamefuatilia na kuchunguza kurudi kwa samaki katika mto Yangtze katika mwongo mmoja uliopita na kupata aina za samaki kama vile swordfish, Yangtze sturgeon na mullet katika maeneo mengi ya mkondo mkuu. Maji ni safi na kingo ni za kijani kibichi. Samaki wanaruka chini ya kina kifupi. Na mto mama ambao hali yake ya kiikolojia imebadilika unafufua uhai wake na kuingiza mkondo imara wa maendeleo endelevu ya taifa la China.